Mtu mmoja aliniambia, unajua mzee, mimi natamani sana kuja kanisani. Nikasema he, alafu unajua sasa shida yangu mimi ni mlevi, shida yangu mimi ni... kwa hiyo nataka niache kwanza pombe na nini ndio nije kanisani. Nikasema ukiacha usije. Kwa sababu sisi tunataka hao walevi waje wakutane na Yesu waache. Sasa wewe uliwahi kumuona wapi mtu anayesema nimechafuka siwezi kwenda mtoni, ngoja nijioshe kwanza niwe msafi ndio niende mtoni? Mtoni wanaenda wachafu ili wakaoshwe. Haleluya. Usimkatie mtu tamaa anapokuja mtoni, amekuja kuoshwa, amekuja inayotengeneza magari mabovu na garage. Magonjwa ya magari yametofautiana. Nyie mnaomiliki magari mnajua. Kuna wakati mwingine unaenda garage, sio kwamba una tatizo kubwa, wakapime upepo. Wanapima tu upepo, sogea mbele, arudi nyuma, haya nenda. Magari mengine wanamwaga oili tu, wanamwaga chafu, wanaweka nzuri, nenda. Magari mengine wanakaza, kuna vinati vidogo vimenani, lakini mengine, mwambie jirani yako, mengine sasa linafunguliwa, yani injini yote, kila chuma kimoja kiko kule, kingine kiko kule, hata mwenye gari analisahau kama liko garage. Anauliza tu, hey, vipi? Anasema sasa tumesogea, nafikiri tupe mwezi mmoja, tupe mwezi mmoja. Wanashughulika nalo, mwezi unaisha, vipi? Anasema sasa ilikuwa tumalize, tuongeze wiki, tuongeze wiki. Wanashughulika nalo mpaka limerudi kuja barabarani, shughuli imefanyika. Kwa hiyo hata watu wanaokuja kanisani, matatizo yetu hayafanani. Wengine mnapima upepo tu, wengine mnamwaga oili tu, wengine lakini wengine inabidi injini yote ishushwe chini. Sasa msitarajie hawa kwamba tutahubiri mara moja watakata shauri mara moja. Wengine injili na mponda taratibu, pole pole. Wewe hujawahi kuona mtu alikuwa chapomba na maliza kreti peke yake, alafu sasa hivi zimebakia tatu, ndo anapiga tatu za kulalia. Huoni kama kuna improvement hapo? Huoni kama kuna mabadiliko yanatokea? Kutoka kwenye kreti zimebaki tatu. Haleluya! Yaani kuna watu wengine Yesu anashughulika na sisi kweli kweli. Tulikuwa tumeharibika kweli kweli. Kuna watu wengine hata kuonekana tu kwenye semina hii ni muujiza. Mpaka watu wanasema hii semina ya ajabu. Na huyu na yeye yupo. Ndio anaanza kukaribia akiwa garage. Usimkatie tamaa. Maadamu fundi yupo, fundi atashughulika naye. Usimkatie mtu tamaa.